Dudubaya, mambo ni mengi sana. Jana palikuwa na uzinduzi wa tuzo za makomedia, lakini ghafla moto ukaanza kuwaka, na moto huo ulianzishwa na Baba Levo akisema kwamba zile tuzo haziamini, ni tuzo za mtu. Lakini pia baada ya muda kwa mzungu naye akaja kujua, naye akawasha moto akisema kwamba Baba Levo ni mtu ambaye hafikirii, ni mtu mwenye shida, akamfananisha na majina mengi mengi ya tofauti. Hebu kauli yako hii Dudubaya kuliweka swala hili zito.
Tuzo kama Baba Levo alivyosema ni za mtu binafsi. Amekosea, hayuko sahihi, kwa sababu Sugu yule pale ana ile tamasha lake la malegendary, wasanii wa zamani, si wakienda kuimba anawapaga tuzo. Maana yake kaomba kibali BASATA na Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, na ndio maana akaruhusiwa. Alipeleka proposal, bwana, nitakuwa nafanya 1 2 3, serikali kupitia BASATA, Baraza la Sanaa la Taifa na Wizara ya Sanaa wakampa baraka. Kwa hiyo hata kampuni yoyote, zilikuwepo tuzo za Kili Music Awards, yani Kilimanjaro Beer ilikuwa inaandaa hizo tuzo. Waliomba kibali, sio tu mtu anajiandalia bila kibali. Na uwezo ukafanya tukio lolote la kisanaa, hata hiyo BSS Madam Rita na Bongo Sasachi lazima ana kibali cha Baraza la Sanaa na Wizara ya Sanaa. Kwa hiyo vitu vyote vya sanaa huwezi hata tamasha tu hivi, si festival, si fiesta, si festival, si nini, huwezi ukafanya tamasha bila kibali cha Baraza la Sanaa, bila baraka za Wizara ya Sanaa. Kwa hiyo hizo tuzo za komedia lazima huyo mtu anaposema mtu binafsi ana kibali, amewaelezea, amejieleza na wao wakathibitisha katika kiwango ambacho anaandaa zitakuwa na hadhi ya kuheshimisha sanaa. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo mtu yoyote hata binafsi anaweza akaandaa tuzo zake. Hata Mama Samia sasa hivi anaweza akaamua tu tuzo za Mama Samia akawa anawapa mawaziri wanaofanya kazi vizuri, au tuzo za Mama Samia za kuwapa wachezaji wanaowakilisha Tanzania vizuri. Tuzo za Mama Samia akaamua akawa anawapa wasanii, hizo ni za Mama Samia. Shana. Kwa hiyo tuzo haina kwamba mpaka kampuni mpaka sijui nini. Tuzo hata mtu binafsi anaweza akapata baraka akawa anatoa hizo tuzo. Inategemea ni tuzo zina mashiko ya aina gani katika kuiweka jamii vizuri.
Okay, kwa kauli yako mwisho juu ya hili ni kwamba
Hizo tuzo kwa sababu kama comedian wamekuwa toka kina Masanja, kina Mpoki miaka yote ile, hawajakuwa sana kwenye mambo ya tuzo. Lakini kama inatokea tuzo za comedian, sababu unajua sasa hivi Bongo, yani sasa hivi matamasha mengi sana au kitu kinachokusanya watu wengi sana sana hii ni stand up comedy. Yani kwa sasa hivi watu wa comedian wameteka kuliko hata matamasha ya Bongo Flava. Na ndio maana sasa hivi Bongo Flava hata kwenye show, wewe angalia Dar es Salaam kuna tamasha gani hapa? Wasanii wamekaa tu. Ukienda mikoani wasanii hawauziki. Lakini sasa hivi comedian, yani comedian imekuja ku take over, na kitu kingine kimekuja ku take over kwa Tanzania ni mpira wa Tanzania. Sasa hivi ukienda kwenye mabaa watu wanatazama mpira, hawana habari na mziki. Ukienda kwenye majumba ya watu wanatazama Azam, wanatazama sinema zetu, wanatazama Azam 2, zile nini series za Kituruki. Kwa sasa hivi Tanzania iko pale. Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii watu wote wanabishana mpira mpira mpira. Ukienda kwenye mabaa mpaka wahudumu wamevaa huyu jezi ya Yanga huyu ya Simba, wanabishana. Sio Bongo Flava. Stand up comedy imetake over. Nimeona hata juzi Arusha wale comedian wa Kenya uwanja umejaa, Makonda alikuwepo pale. Sasa hivi stand up comedy ukiweka sehemu yote watu wanajaa na kiingilio kikubwa kuliko Bongo Flava. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo ni wakati wao wa kuandaliwa tuzo bora zenye heshima, na wao wanagewa pesa, sio unampa mtu kahangaika anajivalisha usiku na mchana anatunga kitu watu wacheke, alafu unampa tuzo bila pesa, mwe mnatoa na hela.
Okay, baada ya hapo kwa mzungu alikuja akamcrash sana Baba Levo na kumwambia maneno mengi. Labda kwa hii kwa mzungu labda alipaswa kutulia au ilikuwaje hapa Baba Levo kwa ushauri wako Dudubaya?
Sio atulie kwa sababu unasema ni unaponda mtu kafanya kitu alafu unaponda, hawezi ukaa kimya. Maana yake ukipondwa alafu ukakaa kimya, maana yake huyo mtu tayari kashakukalia juu ya kichwa. Unabidi ujidefense, utetee brand yako. Yaani hiyo ni brand, hizo tuzo ni brand.
Alafu mtu anakuja anaponda, alafu wewe ukae kimya. Kwa hiyo na Watanzania wakasema ndio maana amekaa kimya, kumbe kweli ni fake. Kwa hiyo unabidi upiganie brand yako. Kwa hiyo jamaa anapigania brand yake.
Okay. Jana exclusive na waandishi wa habari Mwijaku alisema kwamba baada ya Jay Melody kufanya collab na Diamond Platinumz nyimbo ile ilikuwa kubwa sana, lakini baada ya hapo Jay Melody hata atoe nyimbo yoyote haifuki hata Mburahati. Kauli hii unaichukuliaje? Kwa sababu anasema kwamba Diamond kuna mfumo kwamba hadi akiimba na wewe kuna namba fulani unaweza ukawa mkubwa au ukawa mdogo. Hebu tufafanulie hili kwa sababu najua Dudu Baya WCB umefanya nao kazi sana, kwa Diamond Platinumz ambaye ni kakako.
Ni kakangu umechemka.
Mdogo wako.
Ni kweli mimi mwenyewe nishawahi kukaa siku moja nikaangalia ile collab kwa sababu ilikuwa ni remix ya Mapozi ya Mr Blue, na nilishafanywa interview nikasema kwa mimi Mapozi original ya Mr Blue ni kali kuliko ya siku. Kwa maana gani? Hii mpya hii remix imelala, yani imepoza, ni ya kubembeleza. Ile ile Mapozi OG ni ya kuamsha. Kwa mimi napenda za kuamsha zaidi kuliko hiyo iliyolala hii remix. Ila quality production ya audio, sijui video nini, classic safi. Mr Blue kapita vizuri, Jay Melody kapita vizuri, Diamond kapita vizuri. Ni ngoma kali, ila kwa mimi nikiambiwa DJ ananiuliza tukuchezea nyimbo gani kati ya OG na remix, nitachagua OG kama nataka vibe. So baada ya hapo nikasikia Jay Melody, kwa sababu nilienda kwenye uzinduzi wa albamu yake, nilikuwepo pale mwanzo mwisho, walipiga bonge la show. Baadaye nikaondoka alfajiri, nikarudi home kwa sababu madaktari washaniambia sometimes usikae peke yako, wewe unatoka kwenda kuzungumza na watu tofauti tofauti, usio unakaa tu peke yako kwa tatizo ulilonalo. Kwa hiyo ikabidi wana tukajirodi, tukaenda ile nika refresh mind, baadaye nikarudi. So akatoa nyimbo nikasikia tena inatambulishwa Clouds, ikawa inachezwa Clouds, lakini ikawa ni ya kawaida sana. Na baada ya hapo sijaona jiwe la moto kutoka kwa Jay Melody. Kwa hiyo alichokizungumza yani Mwijaku yuko sahihi, kwa sababu mimi mwenyewe toka ya hiyo Mapozi remix sijaona kitu cha moto kutoka kwa Jay Melody. Sasa sijui kama wanavyosemaga ukiimba na Diamond eti baadaye sijui atachukua nyota yako sijui nini, ndo mazimu unaenda chini. Wanaoamini hivyo waamini hivyo, ila mimi siwezi kuthibitisha hayo
Kwa hiyo wewe kwa upande wako,
kwa sababu hata mwenye nyimbo yenyewe Mr Blue, baada ya ile Mr Blue akatoa nyimbo Chali, sioni tena Mr Blue anakukuruka wapi, shaelewa.
kwa hiyo maana hiyo ni kwamba inakuwa vipi hapo Dudu Baya sasa kwa upande wako?
Wanaoamini shiriki wanaamini hivyo. Mimi namwamini Mwenyezi Mungu, lakini ni kwamba kuna wasanii sababu huyo ukishikana mkono na Diamond anachukua nyota yako, ukiimba naye anachukua nyota yako. So hata G Nako hapa kati toka umetoa ile komando na so unacheka nini?
Okay, so kwa jina lako pia alivyotoa komando chuma kimebuma.
Sijaona sasa, kwa sababu si mimi nakaa sana home kama hivi, nasikiliza sana muziki.
Silikuja ilitoka ile humu tu, humu tu.
Ile ni ya nani ya wote ya weusi,
Kwa
ile ni ya kundi
vyuma vinabuma. Lakini akitoa na wasanii wake hapo WCB mambo anakubali.
ya si ni, watoto wake la,
Okay, lakini Dudu Baya, mimi nilikuwa naomba nikuulize jambo moja kwa sababu wewe pia binafsi kuna muda ulikuwa ni mtu wa karibu sana wa WCB na kwenye show zao ulikuwa unashiriki. Naamini umeshikana mikono sana na Diamond. Je, na wewe pia ulishuka kimuziki?
hakuna, kwa sababu mimi sijashuka kimuziki, ni ugonjwa tu ambao toka 2021 sijashuka, na ndio maana mimi yani kwenye interview toka nimekuja, si unaona kinavyonuka. Kwa hiyo mimi na Diamond tulikuwa Bennett kama tulivyokaa hivi, tunashikana mikono tunaagi. Mimi siamini mtu eti kunishika mkono unachukua nyota yangu. Nyota yangu ni ya kwangu, alinipa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana mimi naweza nikakaa miaka 3 bila ngoma. We nani blani unajua. Waga najizima mwenyewe tu napotea. Nikiamua kurudi narudi. Na ninakuwa juu kama kawaida kimuziki. Na ndio maana sasa hivi na trend kwenye interview kama kawaida kila siku. So siamini kwenye hilo. Unajua Mimi namwamini Mwenyezi Mungu na damu ya Yesu Kristo ndio naamini, ndio kinga, ndio tiba, ndio afya. Mchawi huwa anashindana na mchawi. Mchawi hawezi kushindana na wa mtu wa Mwenyezi Mungu. Mtu anayetumia silaha za Mwenyezi Mungu na mchawi anatumia silaha za kichawi za shetani ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana angalia timu ya Simba na Yanga wakicheza mpira, kuna kamati ya ufundi ya uchawi, wale wazee wale. Yaani mechi inachezwa kabla hawajaenda uwanjani. Na wale wazee wachawi na waganga huwa wanajua kabisa leo Simba inapigwa au Yanga leo inafanya nini? Inapigwa. Tunaenda kumaliza tu mechi, lakini mechi wage inachezwa nje ya uwanja. So hapo ni uchawi kwa uchawi. Na wakizidiana ndio huyo anafungwa. Lakini leo Simba waloge au Yanga waloge wanacheza na Barcelona watapigwa hata 15. Sababu Barcelona haitumii uchawi, Madrid haitumii uchawi, Manchester haitumii uchawi. Kwa hiyo mtu wa Mwenyezi Mungu kama mimi, hata ufanye nini, uchawi wako hauwezi kunipata kwa sababu mimi nina kinga, nina silaha za Mwenyezi Mungu. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo wasanii wengi wanaamini shiriki. Kwa hiyo kama wanaamini shiriki, wanaumizana wao kwa wao, wanashindana wao kwa wao. Kwa hiyo wale wanaosema akishikana mkono na Diamond nyota yake inaenda, inaenda kweli kwa sababu naye ni mchawi. Wale wanaosema ukiimba na Diamond unabuma, wanabuma kwa sababu na wenyewe ni wachawi. Kwa hiyo waamini wanavyojua wao. Mimi namwamini Mwenyezi Mungu.